Hajasikia kwa upendo huu na mlivyokusanyika kwa wingi, tunataka na sauti pia azipate, ili atakapoondoka hapa ajue Nanganga amewaacha wapiga kura, Nanganga amewaacha watu wanaompenda na amekuja kutatua kero zenu, si ndio jamani eh? Nanganga woye! Mama Samia juu! Mheshimiwa Rais, kama ambavyo umesema, tuliongea sana jana kule Masasi, lakini jana ulisema pia lazima upite hapa Nanganga kuwasalimia wananchi hawa. Mengi nilikueleza. Hata mwenyewe ulipofika hapa umeshangaa swala la jiografia ya wilaya yetu ya Masasi. Jimbo la Ndanda kijiografia ilikuwa ni sehemu ya halmashauri ya mji Masasi. Kutokea hapa uliko mpaka kufikia kule ambako tulifanya mkutano juzi kwa maana ya Lulindi ni zaidi ya kilomita 100. Wananchi hawa wanapata shida kwenda kupata huduma za afya kwenye eneo hilo. Kwa hiyo wengi wanaishia eneo la Masasi mjini kwa maana hospitali ya Mkomaindo pamoja na hospitali ya Ndanda. Kwenye eneo hili, kata hii ni kati ya kata kongwe kabisa, kuna kero kubwa sana ya kituo cha afya, si ndio jamani eh? Tulipata ahadi mbalimbali za viongozi, lakini kwa sababu umekuja na mimi nikueleze mbele yao kwamba kata hii ina wakazi 16,000 lakini hatuna kituo cha afya. Jengo linalotumika lilikuwa designed mwaka 1990 kwa ajili ya kuhudumia watu 3,000 tu. Sasa kata hii imekuwa kubwa zaidi, ili mama tunakuomba ulichukue, pamoja na kwamba tutasema kulisema ndani ya bunge, na mheshimiwa waziri wetu Mchengerwa yupo hapa, naamini amelisikia. Tulikuwa na kero ya maji hapa, Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana kwamba tumepata mradi wa maji wa thamani ya shilingi milioni 600. Utasaidia kuongeza maji kwa sababu maji yamekuwa madogo, lakini mtandao wa mabomba umefika eneo kubwa la eneo hili. Kwa hiyo swala la maji nalo Mheshimiwa Waziri Aweso ametusaidia, tumepata huo mradi mpya. Sasa hivi ujenzi wa tenki unaendelea. Mheshimiwa Rais, hapa tuliposimama ni barabara inayokwenda Ruangwa. Kuna wananchi walikuwa wanakaa eneo hili ambalo lilitengwa mwaka 1932 kuwa hifadhi ya barabara. Wao wanaamini kwamba wanastahili kupata fidia kwa sababu miundombinu ya kwao ilivunjwa. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais, pamoja na makosa haya tuliyoyafanya ya kuisogelea barabara, kwa sababu umekuja eneo hili, lakini palivunjwa hapa msikiti, palivunjwa nyumba za makazi za watu wanaofikia 72. Nikuombe sana mama, ikikupendeza, ona namna ya kutufuta machozi wana Nanganga. Nanganga woye! Kata Nanganga ina vijiji 6. Miradi ya umeme kama ambavyo ulisema jana inaendelea kwenye kila eneo. Wakandarasi wako hapa wanafanya kazi. Japokuwa wananchi watatamani niyataje maeneo hayana umeme, lakini mimi nataka niwahakikishie kule kote ambako hakuna umeme, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia ameleta pesa, na ninaamini kufikia mwisho wa mwaka huu vijiji vyote na vitongoji vitakuwa vimefikiwa kwa umeme. Nanganga woye! Ninyi wenyewe ni mashuhuda, tunafanya hii kazi ndani ya bunge ya kuomba na hivyo vitu tumevipata. Sasa haikuwa rahisi kila mtu kujua kwamba kuna miradi ya umeme inayoendelea, lakini kwa sababu tumepata leo nafasi, tumshukuru mama yetu kwa kujudali sana watu wa Ndanda. Miradi ya umeme inaendelea na ninaamini kufikia mwisho wa mwaka mtakuwa mmepata umeme kwenye maeneo yenu, na mimi kama mbunge wenu kwa kushirikiana na waziri wetu wa nishati nitakwenda kumwendelea kukumbusha ili ndugu zetu hawa wanaokosa umeme wapate huduma hiyo mapema sana. Nanganga woye! Mheshimiwa Rais, tukushukuru tena kwa namna ya pekee. Tunao hapa mradi wa taa za barabarani mkubwa kabisa. Barabara hii itakuwa na taa kilomita 1.5, lakini eneo la barabara kuu inayoelekea Masasi tunao mradi wa taa wa halmashauri yetu kwa kushirikiana na REA wenye urefu wa mita 300. Ukija baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, utakuta Nanganga imebadilika kabisa. Lakini kwa niaba ya watu hawa wa Ndanda, niendelee kukupongeza kwa miradi mikubwa ya kimkakati unayoendelea kuisimamia ambayo iliachwa na watangulizi wako. Jamani, mama ni mama, au sio eh? Basi tumwimbie kidogo wimbo wetu walau kwa dakika moja, atoke hapa akiwa amefurahi, si ndio jamani? Twatijingaika. Hajasikia, twatijingaika, twatijingaika. Mheshimiwa mama yangu Mama Samia, huu ni wimbo wetu wa kilugha cha Kiao. Tafsiri yake tulifikiri hautakuja. Sasa kwa sababu umekuja, tunaamini unataka kuongea na sisi na kuna mazuri uliyokuja nayo kwa ajili yetu. Tunakuhakikishia tutaendelea kukuunga mkono, tutaendelea kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwenye eneo hili, mimi miaka ya nyuma nimekuwa mwakilishi wao kutokea vyama vingine. Nimejiunga sasa na chama hiki, chama chenye ilani, chama dume, si ndio jamani eh?
Tuko hapa kulinda nchi yetu, tuko hapa kusaidia wananchi hawa kutatua kero zao, na mimi naipenda sana kazi hii na umeniagiza niwasimamie hawa, nitaifanya mpaka pale wananchi watakapoona inafaa mimi kuwawakilisha, si ndio jamani? Asanteni sana Wananganga. Mheshimiwa, karibu sana, najua una uchovu, ili uweze kuendelea na safari yako baada ya kuwasalimia ndugu zetu hawa ambao wamekuwepo hapa kwa muda mrefu wakikusubiri kwa hamu kubwa, kwa sababu wanaamini umebeba majibu ya kero ambazo nimezisema hapa, lakini kadiri tulivyokuwa tunawasiliana na wasaidizi wako, mengi niliwaeleza na mengine mengi tutakwenda kuyasema ndani ya bunge. Tunakushukuru sana, asante kwa kutenga muda wako kusimama na kusalimia Wanananganga. Nanganga woye! Mama Samia woye! Mikono juu kwake. Asanteni sana, asanteni Wananganga.
Asante Mheshimiwa Mbunge, asante sana. Ndugu zangu Wanananganga, tumesimama kuwasalimia, lakini pia tumesikia changamoto ambazo mko nazo. Miradi ya umeme tunakwenda kumalizia, vijiji vyote vitapata umeme. Sio hapa Nanganga peke yake, lakini Tanzania nzima wakandarasi wako kwenye maeneo mbalimbali ili tumalize shida ya umeme. Ombi langu kwenu, umeme utakapokuja sio tu wa kuonea vipindi vya TV na michezo. Huu umeme utumike kufanya biashara. Utumike kufanya biashara ili watu mpandishe mapato yenu na kustawisha maisha yenu na vizazi vyenu. Ndio maana tunaleta umeme. Hatuleti umeme muangalie mipira, muangalie na michezo peke yake, hapana. Lakini la pili, barabara kwa hakika tunakwenda kuijenga mpaka kufikia hapa. Lakini nimeambiwa swala la maji, mradi upo, maji yataongezwa na kila mtu atapata maji. Kuna swala la kituo cha afya. Waziri wangu wa TAMISEMI yuko hapa, wameniomba niidhinishe vituo 200. Nanganga oye! CCM oye! Haya, nimesema CCM oye kwa sababu Cecil amesema alipokuwa upande ule, Nanganga ya wakati ule sio ya leo. Hakukuwa na maji, hakukuwa na taa za barabarani, barabara ili haijafikiriwa kujengwa, kituo cha afya kisingekuja na maji yasingekuwepo. Lakini amekuja upande wa maendeleo, maendeleo sasa yatamiminika Nanganga. Muaminini mbunge wenu, iaminini serikali yenu, maendeleo yanakuja kwa wingi hapa Nanganga. Nanganga oye! Haya, nadhani mbunge amesema kila kitu, si ndio? Haya, kwa hiyo kwa maana hiyo tumeonana, si ndio? Pengine mlikuwa na hamu ya kuona huyu rais yukoje, huyo Samia mwenyewe anafananaje? Mmeshamuona, si ndio? Haya, naomba sasa Samia mumuombee aende akafanye kazi vizuri, azidi kumimina maendeleo Tanzania na Tanzania yetu inawirike, si ndio? Haya, na nyie mbaki mmebarikiwa, Mungu awabariki. Haya, asanteni sana, asante sana.